Mungu atusaidie wapendwa. Nipo leo na jioni tusemezane wanandoa, hata kama dharura nimewapenda. Wakati tulisemezana, ngoja tumalize kiporo. Lakini niwapongeze kwa ajili ya kanisa lenu, endeleeni kujenga kanisa simple lakini zuri. Nyie mna akili sana. Sio unajenga kanisa utafikiri unataka kuweka silaha. Makorokoro kibao mengine wala hayatumiki. Watu nyie wa Ebeneza mna akili nyie. Na mchungaji wenu, watu wenye akili mara nyingi hawanenepi. Wewe hata kiongozi akiomba kura mwangalie. Kama mwembamba, mbongo ziko nyingi. Hapo mfupi, matajiri wafupi kama mimi. Tajiri mara nyingi mfupi na ana kitambi. Matajiri wengi si Zakayo, mwangalie Zakayo alikuwa mrefu. Ameandikwa sifa ya tajiri awe mfupi na bonge la kitambi. Kitambi kirefu kuliko kimo chake, hapo ndio tajiri. Jamani, turudi kwenye neno wapendwa. Amen. Na linahusu mavuno au utoaji. Na ni vizuri tusome neno linalofanana na utoaji. Usiende kwenye msiba watu ukasema msiba oye, wewe utapigwa. Neno kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Hata ibada kiasi, sio tangu asubuhi uko hale, saa 4 usiku haleluya. Yaani wewe utafikiri mkaguzi wa makanisa. Kuna watu wana ibada mbili mbili, anatoka hapa anaenda tuition. Kama mkaguzi wa makanisa, vitoto huko nyumbani vitumbo vimetuna kama dawa, anapata tabu kutwa nzima huko makanisani, ndio anakufa maskini hivi. Naombewa, pokea gari, pokea gari. Mbona uombewe kisima cha mafuta? Kisima haiwezekani. Mafuta ya kwako, gari ndio naombewa bovu bovu na kutesa. Nimetoka kuombewa makisima. Amen. Kutoka ngapi wapendwa? Vitabu hivi rahisi. Yakobo watu wengine mpaka tumemaliza hawajakiona. Vitabu hivi ukimwona mtu kafungua Biblia nusu hivi anazuga hajapaona. Wazugaji wengi kanisani. Hata ile mambo ya nyakati wengine waona hawajapaona, sasa unapotelea mbali, wewe maliza wewe huko. Hivi rahisi hivi. Kutoka 23 ni raia pacha. Baadhi ya vitu unaanza kukataa, ujue sukari, chumvi punguza, mafuta usiweke mengi. Jue raia wa nchi mbili huyo. Ukizubaa unaondoka ujue. Sio malaria kidogo, Fanta orange chips utakufa. Hiyo antena. Koma. 14 16 nami nasoma mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu, utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa maana muda wa siku 7 kama nilivyoagiza kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tena sikukuu, mstari wa 16 ndio muhimu. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utapokusanya hayo uliotabikia shambani. Amen. Amen. Niwapongeze kwa ajili ya maandalizi ya mavuno. Na mavuno ni miongoni mwa sikukuu tatu ambazo Mungu amewaagiza Waisraeli. Sikukuu ya kwanza mikate isiyotiwa chachu, mwezi wa Abibu, manake mwezi wa 4, Pasaka. Wanakumbuka namna ambavyo Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa wa Misri. Sikukuu ya pili, sikukuu ya vibanda. Wanakumbuka walirudi Yerusalemu wakajenga vibanda vidogo vidogo, wakikumbuka namna ambavyo Mungu amewapa miji yao na maisha yao. Walikuwa hawana makazi jangwani. Na sikukuu ya tatu ya mavuno au Pentecost iliitwa au majuma saba. Hii sikukuu wanakumbuka fadhili za Mungu, namna ambavyo Mungu amewafanyia ukarimu kwa mwaka mzima. Lakini pia ni sikukuu ya mpenyo ya kuanza tena maisha mengine ili Mungu aendelee kuwafadhili. Amen. Hii ni sikukuu ya kukumbuka. Ndio maana tunazungumza sana. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 11 anasema, jihadhari utakapokula na kushiba na mifugo yako ikaongezeka, usije ukamsahau. Tuna taabu, sio kwamba tunahubiria hamtoi fedha, ila kuna hali ya kusahau madai ya Mungu. Hata mtu anayekudai unamwombea sahau, au sio? Anayekudai yani unaomba angesahau, asahau. Kwa hiyo kuna tatizo la kusahau, na ndio maana tunakutana kukumbushana kila wakati. Sikukuu ya mavuno, Pentekoste, majuma saba ni sikukuu ya mpenyo, na hii inatolewa kwa sadaka.
Sadaka ni ibada, wapendwa. Sadaka sio jambo la kawaida. Kuna wengine hawahitaji maombi, wanahitaji sadaka. Yaani sadaka yenyewe inaweza kuponya kila kitu kwenye maisha yake. Hahitaji maombi ya kusukumwa, toka, anguka, mpaka anapata kipara. Mwingine anahitaji sadaka. Kitoa sadaka inafungua mpenyo. Kamuuliza Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 20. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, Mungu hakumwacha. Akamshika, akamwita malaika, akamshika mkono wa Abrahamu, akamtoa nje, akamwambia, tazama uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Abrahamu angesubiri tusingepata Boko Haram na Al-Shabaab. Sadaka yake tu ilitengeneza tumbo la mke wake lifunguke, akamparamia Hajiri, akatuletea Boko Haram na Al-Shabaab. Sadaka ni ibada, ndio ibada ya kwanza ya mwanadamu. Kasome Mwanzo sura ya 4, Kaini na Habili walienda uwandani, hawakwenda kufanya liturujia wala mahubiri, walienda kufanya ibada ya sadaka. Amen. Sadaka ni ibada, na kuna sadaka za aina tatu. Ya kwanza ni hii sadaka ya kutoa kama fedha, mali. Sadaka ya pili, midomo inayoungama dhambi. Sadaka ya tatu ya muda wako. Hakuna sadaka ngumu kama ya muda, mpendwa. Amen. Mungu anakumbuka muda wako hautaliwa na tunutu, parare, madumadu na nzige. Ataukumbuka muda wako wa kuja kanisani. Sana kwamba huna kazi ya kufanya, sana kwamba una muda wa kuchezea. Sadaka ni ibada, ibada ya kwanza. Na kwa nini sasa tunazungumza? Mungu atapima utoaji wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Kila kazi itajaribiwa kwa moto. Amen. Atapima namna tunavyotoa, atapima maombi yetu. Hataishia kupima uimbaji, hata maombi na sadaka atapima. Mwishoni mwa maisha haya ataona kadri ulivyobarikiwa ndivyo unavyotoa. Mungu atapima utoaji wetu. Hata maombi Mungu atayapima. Huwezi kuomba kama kipaimara. Mpaka leo unaombea chakula, njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, bariki chakula chetu. Wewe na Yesu mgeni nani? Yesu ana miaka 2000 duniani. Wewe una miaka 40 unamwona Yesu mgeni. Ndio maana unapata matatizo, unakula mapepo. Chakula, hata maombi ya chakula yatakiwa yawe ya nguvu. Hata yakipimwa Mungu ajue haya ni maombi, mtu anaombea chakula, sio yale yale ya kipaimara. Njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu. Mungu atapima. Amen. Atapima utoaji wetu, wapendwa. Kila kazi itajaribiwa kwa moto. Ndio maana tunakumbushana, ndio maana tunatoa elimu. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ili tupate maarifa hata kwenye utoaji na sadaka. Ibada ya utoaji ni ibada ngumu duniani. Hela, wewe mwambie jirani yako hela. Ibada ya kwenda mbinguni, watu utaona kisa haleluya, tutaimba mbele za Bwana mpaka wana haleluya, glory to God. Toa hela wewe. Kwenye hela kuna balaa ujue. Amen. Hapo ukianzisha sadaka ya ghafla watu wote wanakasirika ujue. Lakini piga pambio tu, utaimba na Bwana. Hosa na macho wanafumba tu, utaimba na Bwana. Hosa bado hasa kanisa utajenga na nyimbo zako. Kanisa na mane. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna ibada ngumu kama ya hela. Hakuna ibada ngumu kama ya kufunga. Hapa anasema tufunge leo kavu. So, oh, tuna vidonda tumbo. Kisha shiba Tufunge kwa namna gani? Ibada ngumu ya hela na kufunga. Lakini lazima tuseme wapendwa, amen. Ehe, sadaka ni ibada. Na kuna aina ngapi za sadaka? Nikisema kwa haraka. Aina ya kwanza, kuna aina mbili za sadaka: sadaka ya lazima na hiari. Sadaka ya lazima ni fungu la 10. Tungetoa fungu la 10 wote, kanisa lisingekuwa na shida huko. Wote tungetoa sawa sawa fungu la 10. Hii ni sadaka ya lazima huko. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 anasema usiache kutoa zaka, usiache. Lazima fungu la 10. Tungetoa sawa sawa, kanisa singekuwa na njaa, singekuwa na shida kanisa, kila kitu kingeenda sawa. Hii ni sadaka ya lazima. Nyingine zote za hiari. Mungu amekupa hiari, angekulazimisha ungetoa tu. Anajua na kipato chako, lakini amekupa hiari, ni heshima ya pekee. Amen. Mungu angetaka utatoa tu. Hapa oksijeni igome kidogo, utatoa mwenye hela. Mimi nilipigwa na corona, sio mchezo. Nilienda kumwombea mtu, akaniambia nina kisukari, hapo nina kansa, nikamkumbatia, kumbe nyuki akumbatiwa. Chupu chupu nife corona. Nimeenda hospitali akaniambia milioni 2 kwa ajili ya oksijeni. Toa bima yako kwa ajili ya kitanda. Wewe usifanye mchezo. Nilipiga corona, nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi, sio mchezo.
Ugonjwa wa roba. Mwezi mmoja nimepungua kilo 5, sikwenda jimu wala nini. Sikwenda yenyewe corona jimu. Milioni 2 zilitakiwa oxygen hii tunayovuta bure hii. Ingekuwa ya kununua hii ingetushinda. Vocha tu inakushinda, jero inakushinda. Unaandika nyota 149 nyota reli 49 unakopa. Na mtu akikupigia simu unasema usiniingizie hela kwenye simu inadaiwa. Wewe. Mungu angetaka lazima tungetoa wenyewe sisi. Mungu anatuheshimu wapendwa, amen. Wenyewe tungetoa. Ametupa nafasi ya heshima. Ndio maana anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, maana nawashuhudia neema ya Mungu aliyopewa makanisa Makedonia, walipojaribiwa katika dhiki, wingi wa umaskini wao uliongezewa kipawa cha utajiri wao. Mstari wa 3 anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Mungu angetaka kulazimisha mngetoa tu. Amen. Lazima mngetoa. Mimi nakumbuka hata kuokoka, Mungu angetaka kila mtu angeokoka. Anatupa hiari. Mabomu ya Gongo la Mboto kule Dar yalianza pa, watu wasema basi hiyo. Bomu la pili pa, basi hiyo. Bomu la tatu wakaona tungi juu linapita. Wenyewe barabarani wasema Bwana nisamehe. Wenyewe yule Mwajuma nimechukua wenyewe. Hawajaongozwa sala ya toba na mtu wala wenyewe. Mungu akitaka tunanyooka wenyewe sisi. Ila Mungu ametupa heshima. Amen. Mheshimu Bwana kwa mali yako katika jina la Yesu. Sadaka ya lazima. Sadaka ya pili, kodi ya Bwana ya ahadi. Mtu asiyejiandikisha kwenye kanisa huyo anagombana na Mungu. Watu wengine hawajiandikishi. Hii ndiyo sadaka ya bajeti. Kutoka sura 30 mstari wa 11 mpaka 16. Kila Myahudi aliyefikisha miaka 20 alijiandikisha kwenye hekalu, alitoa sadaka iliyoitwa kodi ya Bwana. Kutoka 30 sura mstari wa 11 mpaka 16. Aliyefikisha miaka 20 wakati ule alianza alijiandikisha. Kuna watu hawajiandikishi ujue. Hao tafsiri yake wanagombana na Mungu. Sasa unaofanya biashara hujatoa kodi, utafyekwa na TRA mpaka utajuta. Kuna watu hawajiandikishi kwenye kanisa, watu wachache ndio waliojiandikisha. Yeye anasali tu. Mwomo. Mimi sijiandikishi. Hiyo kibibilia ni dhambi kutojiandikisha huyo. Sadaka inaitwa kodi ya Bwana. Kuna mtu anajiandikisha lakini ile bahasha haitumii. Iko hivyo hivyo tu, na ile bahasha imenunuliwa kwa fedha, maana yake ile fedha imepotea bure iliyonunua bahasha. Hii ni sadaka iliyoitwa kodi ya Bwana. Sadaka ya tatu ni sadaka ya harambee, Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili, Kutoka sura 35 mstari wa 20 mpaka 35, Kutoka sura 36 mstari wa kwanza mpaka wa 7, pale ambapo Mungu, Kutoka 36:1-7, Mungu alimwagiza Musa achague watu wawili, kamati ya harambee, Bezaleli na Oholiabu. Wakawahamasisha Waisraeli wakasema, tunahitaji watu wenye akili, wenye moyo wa kupenda, mioyo yao inawahimiza, hawahitaji mtu awahubirie, maana hata nyumba zao hawajengi wa kuhubiriwa. Nani anakuja kuambia jenga nyumba, weka nini, weka master bedroom? Nani anakuhubiria? Unajenga mwenyewe, hata simu uhubiriwe. Amen. Kanisani ndio mpaka tutoe povu, mwite mtu babu atoke mipovu na mate. Wengine wanajenga nyumba mpaka utaogopa pale mlangoni, hata ukiambiwa mchungaji ingia na viatu vyako, ile kapeti inakwambia vua, vua. Mwenyewe utavua na kamata mkononi. Mimi nilienda mbali, nilivua mwenyewe, mchungaji ingia, nikasema kapeti naambia vua, vua, mchafu, mchafu babu, vua, chafu, vua. Amen. Wengine wana nyumba mpaka 7, kanisa kujenga. Ni mapambano mpaka mnatoleana macho. Ana nyumba 7 ujue. Ana frame utafikiri kijiji kizima anapangisha. Kanisa. Mpaka mwalike mtu, toka, achia moto, utaungua. Hishi. Ananunua smartphone wa huko anachekelea. Hiyo simu ya kufagia, wala umhamasishe kanunue smartphone, acha kitochi, kimepigwa na babendi. Kanunue kanisani mnavyotoa, mimi nashangaa ujue. Yaani kanisani wanashangaa si Wakristo tumekwenda wapi ujue. Yaani vitu vyetu hatuna hata kuoa hamasishe kaoe mwanamke mrefu, mweupe, mwenye unapenda mwenyewe. Wow. Kanisani. Yaani Kila mwaka hatujahamasishwa, ndio maneno ya mwaka huu, hatujatoa vizuri, hatujahamasishwa. Hakuhamasishe nani? Mbona kununua mboga nyumbani uhamasishe? Nataka maini, maini umehamasishwa kula maini, toka moto, kula maini wewe. Yaani tabu kweli. Mungu anatuheshimu wapendwa. Yaani Mungu anatuna dhihaka sisi na Mungu aliyetuumba. Amen. Sadaka hii ya harambee Kutoka 25:1-2, Kutoka 35:20-25, 35, Kutoka 36:1-7. Amen. Sadaka nyingine ni hii sadaka ya vikundi. Mnakusanyika pamoja na jumuiya, Kutoka sura ya 23 mstari wa 15, wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Sadaka nyingine ya nadhiri, mnaweka nadhiri, Mungu ukinipa mtoto nitakutolea. Watu hawatoi ahadi na nadhiri, vitu viwili tofauti. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 na Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Usiweke nadhiri nafuu, mdomo wako usikukoseshe. Kuna watu sasa, ukinipa mtoto nitakutolea, mpaka leo hajatoa. Mtoto akiwa cha pombe unalalamika. Amen. Sasa hii ya mavuno hii ni sadaka ambayo Mungu anawaagiza Israeli. Hii ya Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 16, anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula kwa muda wa siku 7 mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Tena siku hiyo sikukuu ya kupanda. Amen. Hayo uliyatabikia kwa mwaka mzima. Tunatoa mavuno kutoka kwenye nini? Katika shughuli. Ndio maana mchungaji, nakushukuru. Umepanga wafanyabiashara, umepanga wafugaji, umepanga nani si bodaboda wote hao wafanyakazi. Bodaboda wote wafanyakazi. Amen. Umepanga kwa makundi. Kosa tunalokosa kwenye mavuno, tunatoa sadaka ya mavuno kutoka wapi? Katika shughuli ambayo tumeitabikia kwa mwaka mzima. Utakuta siku ya mavuno vile vitu vingine ulete ziada kwenye kazi uliyofanya kwa mwaka mzima, iliyokupatia mahitaji yako kwa mwaka mzima. Siku ya mavuno mtu ananunua kuku wa mazingaombwe. Utakuta wale kuku wa kisasa. Ndio maana tunawapiga 10 mpe 5, wasije wakatufia hapa. Wanainama kama wanafanya maombi. Yaani wewe mwaka mzima umeishi na kuku huyo. Umefanya kazi mwaka mzima, siku ya mavuno umebeba kuku wako wa mazingaombwe. Mimi niliwafuga wale, kama hujanipa yai wala sina habari. Wakati niko chuoni nimepata bumu yangu nikawafuga kuku wale. Walinifia wote siku moja 200. Yaani nawabembeleza, naweka kwenye na kijiko, nawalisha kama watoto. Ukimweka chini anasinzia kama anafanya maombi anadedi. Ukigeuka huku hao nao wanakufa. Nikamwambia kufeni kwa amani ya Bwana, tumalizane. Kwenye shughuli uliyotabikia kwa mwaka mzima, vingine ndio ulete ziada. Utaona siku ya mavuno watu wameleta sabuni, utafikiri kuna komoa, sikukuu ya komoa ujue. Sabuni wote. Hivi kweli una mawazo kweli? Nikihubiri watu wanakasirika. Siku ya mavuno mtu analeta fungu la tembele. Yaani wewe hivi mchumba wako mwaka mzima utampelekea fungu la tembele kweli? Mchumba tu unamwambia 100,000 unampa, unasema hela ndogo hiyo. Wenyewe una buku bado umebaki na buku mfukoni. Sema kidogo tu, kidogo. Wenyewe bado umebaki na buku. Mungu unamletea fungu la tembele mavuno hiyo. Mwaka mzima. Na watu wanashindana matembele. Na sikatai vitu. Lakini toa katika shughuli ambayo umefanya kwa mwaka mzima. Kama umeishi kwa kuuza tembele, uza tembele. Na wewe kama unaita tembele, Mungu atakufuta kazi ukauze tembele. Kuuza mboga mboga sio mchezo, utaitwa majina mengi. Wewe tembele wewe lazima ugeuke. Bamia na goma kama utauza. Na mwendo wa mtu atembele sio mchaka mchaka, alikuwa anakimbiza mwenge. Maana yatakauka akisubaa. Bamia na tembele na nafu. Kuna majina mengi muuza mboga. Sasa wewe Mungu amekupa mwaka mzima kazi kweli kwenye kapu ambalo Mungu amekubariki mahitaji muhimu matatu umepata mavuno, una tembele. Sisemi kama tembele baya, kama uliishi kwa kuuza tembele, leta matembele. Au lete kwenye shughuli uliyopikia kwa mwaka mzima, alafu tembele iwe ziada. Maana Habili alichofanikiwa na Kaini, Kaini alitoa jumla, Habili akafanya na vinono. Kuna watu watakiwa watoe na ile anayotoa siku zote afanye na. Amen. Na Mungu wa Agano Jipya ni Mungu mwema sana. Ingekuwa Mungu wa Agano la Kale ungekauka na tembele lako pale pale. Tunaenda kusika na tembele lako. Makuna mnashindana kuleta miwa hapo. Hivi babako nyumbani utampelekea mua kweli? Mwaka mzima umekaa huko unaenda Arusha unapeleka mua hodi na mua wako. Yaani Mungu anatusamehe ujue. Yaani Mungu anatuhurumia sana na mua eti. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niende kidogo. Hivi kwa nini tutoe? Kwa nini tunatoa fedha au mavuno? Kwa nini tunatoa? Mtu angesema kwa nini natoa? Mungu anataka hela. Kuna makanisa mimi kule Boston America, kuna kanisa moja nataka kufanya nalo kazi, wao watoe sadaka. La Mary Edmund Baker Boston. The Christian Monitor Science, wao watoe sadaka. Wao wanarudi Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Sasa ukipungukiwa huna Bwana. Hawatoi sadaka, wao ndio wanakupa hela. Nataka kujiunga huko, nilibatiza watu wengi, wakati hata sijawa mchungaji, watu wanataka hela. Watu wanapenda wapokee tu. Huku sadaka unazunguka kama roundabout hawataki. Kwa nini tutoe sadaka? Sisi hatuna kitu duniani, vyote ni mali ya nani? Tunajisahau wapendwa. Yaani hivi tulivyo, tulizaliwa bila ya kitu. Wote tulikuwa na jezi moja, no nguo wote. Nani alizaliwa na nepi hapa? Vyombo vya habari vingehamia kwenu. Hata wazazi wangekukimbia, una nepi? Sasa hivi msikule nini?